우리가 쓰레기 만두를 만들어 팔았다고 아침 신문 붙었어요. 그 만두 받았거든.
Yes, basi tunazidi kusonga mbele na moto mkali kabisa.
일당 주고 해산시키. 미안해요. 미안합니다. 국민 여러분, 당신들 아내가
Yes. Aha. Basi tunazidi kusonga mbele na moto mkali kabisa. Kitu anakiita Money Story ama hadithi ya wanaume ndio hapa katika sehemu ya 4. Baada ya bwana mdogo kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 na miezi 6 gerezani, mambo yanazidi kusonga mbele. Hatimaye katika sehemu ya 3 aliweza kuja mbaya wake ambaye ndio aliweza kuinunua ile ardhi ilikuwa kakake, wanamuita Chai Dongwo.
어떻게 합니까? 합니까? 네가 취소
Kim Shin atafanya nini?
오늘 그냥
Money Story katika sehemu ya 3. Basi bila kumsahau mdhamini mkubwa analeta kila mwingine pale Kijenga kanisani, bila kusahau White Rose Checkpoint na duka la vyombo unaweza kupata huduma zake. Mnyama mkali Abdul DJ ni pale Ngano Darajani, bila kusahau Magugu Milambo kwa basi Risa Ruta huyo anachomoka pale maeneo ya Ngorelo. Huyo hapa anamuita DJ Miki, nikiwa sambamba kabisa ndani ya Home Sweet Home Elboro Moko mbele ya jengo anaweza kulita Arusha Bible School. Money Story ya mahadisi ya wanaume ndio hii hapa katika sehemu ya 4. Tunazidi kuangalia matukio ambayo yalishapita katika sehemu ya 3. Nini kitajili? Money Story hii hapa sasa.
내가 네 형님이줄까?
형님, 저 부탁이 하나 있습니다.
그래.
내 여자가 있는데요. 걔가 아무래도 사치놈들한테 일당한 것 같습니다. 여자가 또 하나 있는데요. 내 형을 죽인 게 지 아버지 같습니다.
벽지원 때가 된 것 같은데 다시 한번 가봅시다. 슬슬 소문 돌려봅시다. 멍석은 깔아놨으니까 적당히 불 좀 붙여보죠.
작전 좋았어요. 벽제원 주가는 반토막이 됐고 그 와중에 어중이 떠중이 다른 만두업체까지 날벼락을 맞은 거예요.
그중 규천 운동장 목사도 있었지.
돈 없는 것들이 그렇게 많아져? 그깟 돈 때문에 그런 짓까지 하다니. 지가 모자라서 궁상 떨고 살면서 평생 남 탓만 하면서 징징대는 거 수치스럽지 않아?
Nini kitatokea katika sehemu ya 4 baada ya chairman wanamuita Choi Dong-woo kujitambulisha live kwa bwana mdogo anamuita Kim Shim kwamba mimi ndiye Dong-woo. Money Story inaanza katika sehemu ya 4 maeneo ya gerezani. Alamu ililia ndani ya gereza, wafungwa wanatoka nje. Bako Yang Siki na kuna kichwa, kuna mtu anamsubiria hapa. Wanamuita Yang Siki, akamgonga Kimshini kwa makusudi, hapo akawa anacheka. Kwa sasa wameshaanza kuwa na uhusiano wa karibu.
전화가 다음 주면 출소거든?
Awambia unamuona sasa huyo? Wiki jana anaondoka gerezani, muda wake umeisha.
네.
Anaambia kiukweli anaonekana kama mtu mzuri ambaye ana kitu.
근데 딱 하나
Lakini huyu jamaa ni tofauti kabisa na ubinadamu.
충성.
Ni mtu ambaye nje ya gereza ana kikosi kikubwa, ni kwamba mtu anayeabudiwa ni loyalty, mtu ambaye anaabudiwa.
일본 보스가
Anasema alizaliwa China na kule China walikuwa wanamuita Harakiri.
하고 바로 집에 푹 쉬서
Kwani mtu mwenye uwezo anaweza kukatakata watu wote.
이거지.
Wanamuita Harakiri kwa jina la mtaani, ni mtu mkubwa sana. Na wiki ijayo anaondoka. Yaani ninachokwambia ni ukweli.
놈이 일을 맡아버렸다 이거야.
Basi leo babako inabidi agane na wenzake kwa sababu ana mpango wa kuondoka, muda wake kifungo gerezani kimeisha.
없어?
Money Story katika sehemu ya 4 hii hapa inazidi kusonga mbele. Babako anaomba aondoke, anawaaga wenzake. Mjomba wako amemletea Big G, anawaaga anasepa. Lakini wakati anaondoka alikutana na Kimshin. Anaondoka akamzuia. Alimwonyesha kwa ishara kwamba alikuwa amemwambia basi atekeleze kwa umakini, akamkumbatia. Ila sikuelewa alikuwa anamwambia nini. Harakiri kama jina alikuwa anaitwa kule Japani baada ya kuzaliwa. Anatoka leo gerezani. Bao katoka nje kakuta wapambe wake wanamgoja vijana wake wa kazi. Raka raka anamfuata mheshimiwa. Anambia najua uko hapa. Lazima utakuwa umeteseka sana. Mwanaume analishwa, anavalishwa miwani. Anaingia uraiani rasmi. Haya, twendeni.
Habari yako bosi?
저걸 가고
Ile pesa hatujapata, lakini usijali. Sababu mimi naamini huu sio mwisho wa maisha yako. Pale pale geleo inavunjwa. Hao walishangaa. Kitu. Vunja gari nzima. Meneja mikopo anashangaa nini kinaendelea? Sema upumbavu, akaamua kukacha mwanaume. Haendi kokote. Arakiri. Huyo hapo. Kwanza mheshimiwa wakati anakimbia aliangusha simu akaiokota. Anamfuata. Anapanda juu anakutana na jomba mwingine na bonge ya rungu. Hii ni kikosi cha Wajapani.
말로 하십시오, 말로. 말로 묻게.
Anambia niambie kitu gani unahitaji? Anambia nahitaji nikuulize unamjua tu Kimshin?
응?
Sema nani? Alipola moja mpaka chini.
김신 알지?
Nimekuuliza Kimshin unamfahamu?
그런 여자도 알지?
Yule mpenzi wake unamfahamu pia? Ndani ya kasino. Anambia unajua si unaweza ukawa ndio hapana. Lakini wakati una sita sita basi wakati unafanya kitu lazima unafanikiwa. Mwenyewe anasema ile niuze nisiuze niuze nisiuze. Nikasema nisiuze, lakini mwisho wa siku nikaja kuuza kwa bei ndogo sana. Sasa ningeuza tokea mwanzo, unajua soko ndio linavyokuwa katika hivi katika mambo ya biashara. Unaweza kanifanya nikafa naambiwa kakaa kunywa bana. Sasa kama utaenda kufa unafikiri nitabaki na nani?
내 죽지 마.
Ni binti uchangudoa. Anambia unafikiri nitakufa? Anambia siwezi kufa, basi tuapie.
아유, 너무.
Wana hapa.
눈도 못 보겠다, 야.
Unajua tuko makini na kila mtu katika macho yetu eh. Ndio maana yake wazee wanakunywa. Kuna machangudoa wengi, lakini binti wanamuita Kyung Ha. Yuko katika kasino hili. Yeye ni kama changudoa. Anasema mnamfahamu huyu binti? Anasema huyu. Anasema ndio, binti ni nani?
전에 들어온 신상인데
Anasema huyu ana muda mrefu tangia aje hapa.
수명 둘째
Ni muda mwingi anaonekana hataki kufurahi, sijui ana nini.
있잖아요. 누가 먼저 웃기라.
Yaani unaona kama unahitaji kuona tabasamu lake la huyu binti utakuwa ni mtu wa kwanza. Unasema ha. Binti akageuka. Kabidi mheshimiwa msogelee. Binti anamuita Kyung Ha. Kwanza alimwaga pombe zote zilizokuwa kwenye glasi. Alafu anaamka. Huyu binti ni shida baba. Kwamba anatembelea kucha, kasimamia vidole. Naambia njoo mheshimiwa. Mzee anajua ni mate. Akakamatwa tai, anainuliwa taratibu. Mama yangu. Ambia mbona niache mimi peke yangu? Ambia niache. Baba yako anogewa na mama. Anasema mimi nina pesa nyingi nitakupa endapo utanishawishi. Mzee ana fly fly. Binti anakiwa mziki. Anataka amuonyeshe mheshimiwa jinsi gani ana uwezo. Mani story ya maadisi ya wanaume katika sehemu ya 4 hii hapa. Nazidi kusonga mbele.
이봐요. 나 웃고
Anaambia mimi nimekuja hapa kwa sababu nataka kutabasamu. Unafikiri wewe una uwezo wa kunifanya mimi nitabasamu?
너무 시시해.
Unanifanya niwe na wasiwasi sana. Anambia ndo maana yake.
그러니까 나 좀
Anambia unataka kuona, unataka unifanye mimi nitabasamu? Mheshimiwa anambia nataka nifanye hivyo eh.
뭐가 그럴까요?
Anambia unamaanisha nini unasema unapotaka uone?
내 홍보 카피
Una maana unataka tucheze nje na game? Basi kama ni hivyo utanifanyia matangazo.
꺾고 싶지. 응?
Najua unanihitaji mimi, si ndio hivyo?
아니, 그렇지.
Sasa nasema na kidogo na kuhitaji wewe kidogo.
아유,
Anasema unajua wewe kwa nini kinaendelea? Mzee data kwa mama. Binti anamuita Kyung Ha. Anaambia sitajali. Akamshika tai vizuri. Anasema igo. Muda umeisha. Watu wanatoka nje. Kuna mfanyakazi mmoja ametoka kwa wenge.
지금 나와요.
Anasema binti ameshaondoka, hajatoka hapo ndo anatoka. Alikuwa ni mtu mzima anamuita Arakiti. Alikuwa ameshaonyesha kwamba binti anafanya kazi katika madangulo, na leo alimuona mpenzi wake Kimshin. Baada ya jamaa kutoka gerezani, Kimshin alimuomba sana amwangalie kuhusu shemeji yake pamoja na mpenzi wake kwa sasa yuko wapi.
그래서 니들 술 팔고
Leo anapewa taarifa. Anaambia unajua kwa sasa mpenzi wako anafanya kazi katika baa,
하지만 그건 70년대 유행하던 신파 얘기고
sehemu ambayo ina pesa nyingi sana.
그러면 그 바닥에 떠오르는
Anaambia Januo ameniambia kwa sababu alimuona mwenyewe kwa macho yake wakati wanatoka.
몸에
Arakiri kwa jina lingine anamuita Januo.
또 받고 줄 서서 있던
Anasema kwa sasa Amekuwa ni mtu ambaye ni maarufu sana. Anasema siamini kama ni yule mwanamke kwa anaweza kufanya vitu kama hivi.
그 여자분.
Anaambia ndio huyo huyo mwanamke.
그러니까 그 바닥이
Mimi labda nikwambie ungeachana naye.
탤런트다.
Sababu aina na maisha ya staili ya yule mwanamke ni tofauti sana na wewe.
아니다.
Lakini mimi nafikiri wewe ndio mwenye maamuzi wa kufanya kila kitu.
형수님.
Labda nataka uniambie unafanya nini?
네
Niambia vipi kuhusu shemeji yangu?
시장에서 떡볶이집.
Anaambia kwa sasa hivi shemeji yako ni mfanyabiashara ya chakula katika soko. Anauza kitu fulani inaitwa bugi.
신아, 깜빵의 시간이라는 거 어떻게
Anambia Shin, katika muda wote ambao utakuwa umekaa hapa gerezani, basi natakiwa ujifunze kitu.
년이 10년도 되고 있는 것이다.
Nadhani utakuwa unanielewa.
잘 하라는 얘기야.
Usije ukapoteza hata saa wala sekunde katika maisha yako.
되게 빨간 줄만 필요하거든.
Kila mtu katika maisha lazima awe na plani.
찾아.
Vipi katika uzee wako bila plani, unafikiri si utaishi maisha mafupi?
1977년
Bwana mdogo anamwambia Peter Lynch ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutengeneza dola milioni 22 kwa siku.
이 피델리티 2억 달러짜리로
Na tangia alipokuwa na miaka 13 basi alianza kufanya biashara. Huyu bwana mdogo alikuwa na uwezo wa kutengeneza pesa nyingi mno.
자기 25배의 투자 수익을 올려
Kiang Tae anamwambia Kim Shin maneno kama hayo.
수익률만 놓고 보면 퍼센트죠.
Akamwambia mtu huyu ana uwezo wa kufanya kazi kwa asilimia 2700 peke yake.
이 마징가의 백이라고는
Na jina lake lingine ama nickname anamuita Gundaman, na huyu ni role model wangu, yaani mtu ambaye mimi namfuatilia sana. Akamuuliza nani huyo?
피터.
Akamwambia anaitwa Peter Lynch.
누구의? 뭐라고?
나 마징
Akamwambia ni role model wangu, na mimi kwa sasa hivi ni kama Gundaman.
너 코도 안 꽂고 말했다.
Akamwambia basi usije ukakosea na ukaluzi maisha yako katika mstari uliokuwa umenyoka, ukaenda pembeni, nachukua unyoke na mstari katika maisha.
너
Dogo alisepa, wanamuita Kiang Tae.
저는 하루 3번씩 그놈들 생각해. 복수는 우리의 인생이다.
Kim Shin aliwaza mambo mengi sana katika kulipiza kisasi.
잘 생각
Alisema nahitajika niwe makini wakati nalipiza kisasi.
벗어나갈 거다.
Na mtu unatakiwa utumie plani A ila plani B wakati unapokuwa umeshindikana, lakini plani A mara nyingi inakuwa ni rahisi mno.
간단해.
Mpaka ukianzisha plani B ni kwamba mambo yamekuwa magumu.
나도 한 번 물어봤는데 그게 끝이 별로야. 엄청 허전하고 진짜.
Anasema huko ndani ya gereza kazi sio rahisi.
멀리 해보지 그러냐.
Mambo ni magumu sana. Sasa kwa nitumie plani B kwa sababu plani A naamini imeshafeli.
붙여서
Ndani ya gereza
결결하다 보면 니놈 받은 순간이 지나갈 거다.
mwanaume anapambana. Anasema nikiwa nafanya kazi ndani ya gereza kwa makini, basi naamini kuna pasenti nitakuwa napata, na hivyo miaka 3 itakuwa michache sana katika kifungo changu.
이다.
사상 처음으로 1,500선을 돌파했습니다. 첫 소식으로
Wakiwa ndani ya gereza kuna taarifa zilikuwa zinaingia.
주식시장이
Gopa gerezani kila chumba kina TV. Watu wanakula taarifa wazi.
1980년 지수 100포인트에서 시작한 지 27년 만입니다. 대형 은행주들이 1에서 2% 올랐고 건설주와 건설주들이 무더기 급등해 상승 이끌었습니다.
나가면 꼭 내려갈게. 고맙다. 괜찮아? 응.
Dogo alikuwa anagawa waheshimiwa karamu kwa sababu ya kuandika zile boksi.
나와. 다시는 놀지 마서.
Mwambie wewe sijui kanipa tena. Inatosha.
나가걸랑 이쪽으로 내가 오줌도 싸지 말고.
순매수를 기록하며 1,500선 돌파에 한몫.
Bwana mdogo anamuita Kiang Tai. Alimfuata Kim Shin. Kim Shin alichukua kalamu fulani ni penseli.
고마워, 마징가 선생님.
Akamwambia asante sana mwalimu wangu, unajiita Gundaman.
시중 유동성 분석이 몇 년 만에
Bwana mdogo akachukua kile kitabu ambacho alikuwa ameshika Kim Shin.
코스닥 7대 오름세를 보이며 12개월 만에
Alafu akawa kuna maneno anaandika, akamrudishia.
선생님 이름이야?
Akamwambia ni jina la mwalimu. Alikuwa ameandika jina lake. Akamwambia basi haina shida, nitakumbuka ile.
887.
Ambia 4187. Muda kuondoka. Bwana mdogo amaliza kifungo chake cha miaka 2 na miezi 6. Anatoka gerezani.
Wakati huo mwanaume yeye alihukumiwa miaka 3 na miezi 6. Anaambiwa 41 87 kwa heri.
여자.
Najua maisha yatakuwa mazuri kwako huko nje. Kimshin. Bado mwanaume anakula jaramba ndani ya gereza. Lo, binti wanamwita Yunsu alikuwa na bibi yake. Anaambia anaonekana vizuri, si ndio? Wanaishi na babake pamoja na kakake na bibi yake. Mama yao alifariki siku nyingi.
아까부터 계속 기다리고 있잖아.
Anasema maana Yunsu mpaka sasa hivi ondoke wakati mjomba amekusubiria kwa muda mrefu kule nje.
원강나.
Fanya kazi alikuwa anamwambia kati wanko. Anasema ina shida, pesa yako utaipata.
그래, 오늘 내
Naomba nikwambie, nahitaji tuonane leo saa 2 usiku, saa 2 usiku kama itawezekana. Binti akaja anapandishwa katika gari na mjomba.
오빠 병원 매주 한 번씩이죠.
Anambia anko, ina maana kaka ameenda hospitali wiki hii? Kaambia ndo maana yake.
매주 다니면
Ikiwa anaenda kila wiki ina maana baadaye atakuja kuwa salama kabisa na tatizo lolote. Anaambia sijui kama itakuwa hivyo.
그러면
Anasema ikiwa yeye anaumwa, sasa kwa nini hahitaji kutumia dawa?
본인이 먼저 인정해야 돼.
Mjomba anaambia unajua huyu jamaa lazima naye mwenyewe ni mtu mzima na anajua na pia anafahamu ni ugonjwa.
일단 환자.
Amba basi kuna baridi, ingia ndani ya gari.
시커먼 색이고 끈적.
Binti anaingia ndani ya gari. Baba yako uko hospitalini huko kwa profesa.
상황이 너무 조용해요.
Ni wale watu ambao wanapimwa mambo ya saikolojia.
안 들려요. 근데
Mambo ya saikolojia ndio yanatumika. Anasema kwa sasa nahisi miguu yangu inaelea angani.
뭘까? 참.
Yaani niko juu juu taratibu sana.
근데요.
Lakini
그냥 그래요.
kwa ujumla
무섭다거나
sijisikii chochote.
별로 없어요.
Najihisi tu ni mtu mwenye mahangaiko sana.
구경하고 있는 거예요. 허리까지
Kijana anaeleza hisia zake.
가지고 있는 나를.
Anasema na kifua changu nahisi kina mambo mengi sana ndani yake, lakini sijui ni mambo gani. Bwana mdogo anamuita chairman Dongwo.
까요? 예.
Anaambiwa imemalizika.
요즘
Profesa anaambia mpaka hapo ndoto yako imeisha. Hawa ni maprofesa wanatibu watu mambo ya saikolojia bila kutumia dawa, unasaidiwa.
사실 별로 방금 만들어낸 얘기예요.
Anasema kwa sasa sijakumbuka kitu chochote.
아니요, 참.
Mbona kweli?
내가 혼자도 힘드네요.
Anaambia basi nitajitahidi kuja kila wiki.
그럴듯한 이야기 지으면
Naamini profesa utanisaidia, kila kitu kitakuwa sawa na nitakumbuka nini kinachonisumbua.
느낌이 별로 없어요?
Anaambia kama ukijua endapo utaendelea kuishi hivi pasipokuwa na hisia, sidhani kama unaweza kukumbuka chochote kinachokusumbua.
낫다든가. 세상 살아가
Choi Dong-woo anasema ana mahangaiko lakini hajui kipi kinachomsumbua.
감정이 예?
Huyu bwana mdogo ana plani ndefu sana za maisha.
느끼지.
Kumbuka ndo alimdunga mama yake sindano ya cocaine akaweza kupoteza maisha baada ya kumoverdose.
감정도 느끼
Mamake alikuwa ni teja.
내요 싶으세요?
Basi profesa alimwambia na shida, unaweza ukaenda na wiki ijayo unaweza ukarudi.
아버지가 부탁하던가요?
Anaambia sasa unafikiri babangu akikuuliza utamjibu nini?
이만한 병명을 만들어내라고요.
Kwa sababu yeye anahitaji mimi nije hapo hospitali na unipime utoe majibu kwamba nina ugonjwa gani, utamwambia nini?
다른 얘기를 해볼까요?
Profesa alimwambia kwa nini unaweza tukabadilisha maongezi?
어린 시절 얘기는 어때요?
Kwa sababu mimi nakumbuka wakati wewe ni mtoto mpaka unafika darasa la 4, ina maana kuna vitu ulikuwa unakumbuka.
저
Hujaifanya uhalifu wowote?
아버지를 진찰해 보실 생각은 없으세요?
Akamwambia sijui, mimi ninachokumbuka labda baba yangu mambo mangapi alifanya, lakini sio mimi. Sababu mimi ninachokumbuka ni maovu alikuwa anafanya baba yangu.
그런 얘기 나눠보시면 아실 텐데. 아버지 얘기하고 싶어요?
Akamwambia kwa nini unamwongelea kuhusu baba yako?
아버지,
Akasema baba,
내가 당신을 죽이려 한다고 생각하시거든요.
kwa nini tusiongelee kuhusu kumuua huyo mheshimiwa?
때린 내가
Yaani mtoto anapofikia kumuua baba yake,
이거 정상 아니지 않아요?
unafikiri hilo ni jambo la ajabu sana? Choi Dong-woo anaanza kufikiria kuhusu kumuua baba yake President Mr. Choi Dong-soo. Anarudi nyumbani na mpambe wake, mdogo wake huyo hapo anaona. Haraka haraka binti anawahi chumbani kwake, kuna ngazi anapanda.
Anaingia katika ghorofa ya juu ya asili, ambapo akifika hapo kila kitu ambacho anaongea baba yake sebleni huwa anakisikia. Binti anawahi kule ndani haraka haraka, akafungua kule juu, akapanda ili aweze kusikiliza nini anaongea mheshimiwa huko chini, baba yake President Mr. Chai Dongso. Na anajua kakake amekuja nyumbani na mzee hawapatani.
그래.
Baba nimerudi, anaambia kwa hiyo
별로 보고 드릴 건 없는데요.
hamna chochote ambacho kimeweza kutoka.
대로 요즘 저의 심경 이야기야.
Na tumeongelea sana kuhusu hisia zangu, lakini hamna chochote tuliweza kupata. Na profesa na wakali nisikiliza mimi na amekwambia atakuletea taarifa wewe. Kaambia director o, ndio mheshimiwa.
다 바꿔야겠다.
Ndio ndo muda wa kumbadilisha daktari.
사람이
Akamwambia hapana baba.
명을 하나 못 잡아내?
Akamwambia lazima tumbadilishe daktari kwa sababu siku zote anakutibia sioni mabadiliko yote. Akamwambia ndio hivyo mheshimiwa. Director ho.
저기 내 아들이란 것이.
Anaambia unajua kwamba ni mtoto wangu wa pekee.
회사를 말아먹을까? 어떻게 하면 제비를 말려 죽일까?
Naona sasa ni karibu mambo yangu kwa sababu yako. Sasa kamata kikombe kamrushia karatasi, piga nazo huko.
주주총회를 열어준다.
Hebu itisha kikao cha dharura cha madirekta wote.
열자면 열어야 된대.
Na unihakikishie kabisa kwamba unaitisha kikao na mimi na kuwepo.
시장 떨거지 나한테
Unatumia jina la kampuni yangu kufanya mambo yako ya mshenzi?
나가 좀 봐봐.
Ile kampuni ni yangu mimi.
우리 최동건설을
Anaambia lakini mheshimiwa, mtoto ana malengo mazuri tu kuhusu Chengdong Construction.
새로 만든
Ni kwamba ana malengo mazuri kijana wako, ana malengo mabaya na kampuni yako.
우리 최동건설을 주식
Director wao anamtetea bwana mdogo kwa baba yake.
내가 팔았다고 할 수는 없는.
Unajua lazima, akaambia na wewe nyamaza. Mnaivunja kampuni yangu mimi nitaelewa.
땅바닥을 신어도
Ile kampuni nimeweza kuitengeneza mimi muda mrefu.
내가 지키겠다.
Wewe unataka uiteketeze usiku na mchana, mimi nahangaika kwa ajili ya kampuni, unafanya nini? Ile kampuni unafikiri kwa mikononi mwako?
이 땅 매장 가놓고
Wewe ni mfanyabiashara mdogo sana wa mtaani.
아버지가 3년 전 벽정 땅
Akamwambia ndio, lakini nimeandaa pesa nyingi sana kwa ajili ya Boy Joe kuikamata ile ardhi na kuinunua. Na siwezi kupoteza hizi hela tena kwa sababu ile ni biashara ya ardhi.
상장시킬 필요
내 딸랑들 땅 좋아해.
Anaambia mpumbavu, unaongea nini wewe?
이미
Mtu anafuatilia biashara miaka mitatu haifanikiwe, wewe siku chache unajifanya umefanikiwa. Bwana mdogo alicheka sana.
빨리 하나로 몇백억 벌어들였잖아요.
Anaambia unajua mimi ni mtu ambaye sina matumizi mabaya katika ardhi.
무슨 정치를 하신다고.
Hii sio michezo ya kisiasa mheshimiwa.
와서 나를 가르쳐.
Anaambia una maana kwa sasa unanifundisha mimi eh?
나한테 저놈이 할 말이 많은 모양이다.
Unamsikia mtoto anaongea hivi vitu anavyoongea? Yaani unanipa wakati mgumu sana mtoto.
분도 아닌가?
Yaani wewe peke yako unanifanya mimi nijisikie kufa na una uhakika kabisa unataka kuniua mimi.
내가 그렇게 무서우세요?
Anaambia ina maana unaniogopa?
어째?
Mbona unaongea nini?
아버지 아들이
Hivi unafikiria kabisa kwamba mtoto anaweza akamhukumu baba yake?
보통 아버지라면
Mimi nafikiri wewe ni baba wa kawaida na nilitegemea siku zote tutakuwa na furaha, lakini ni tofauti kwako.
나가.
Akaambia naomba utoke.
임시주총 열자는 거
Akaambia basi nitaitisha hiyo bodi ya madirekta na nitakuletea karatasi kwa ajili ya kusaini kuhusu hiyo ardhi ambayo unataka kuinunua.
예요. 회사 자금 다 끌어먹으면 안 되죠.
Plani yangu kwa sasa ni ardhi. Endapo nitaipata ile ardhi, unafikiri kila kitu kitakuwa sawa?
무효화시켜볼게요.
Basi nahitaji usaidizi wako.
저도
Mheshimiwa aliamka. Mbona mtoto leo unammaliza mshenzi? Kamatwa. Toka nje. Ndio president tulia. Bwana mdogo amemchefua babake, anatoka nje. Wanamuita Chai Dong Wo.
미련이 남았어.
Anasema huyu mzee kwa sasa hataki kabisa kunishirikisha katika, hataki kabisa kushirikiana na mimi katika mambo ya ardhi.
어떻게든 살지.
Nitajaribu kufanya mambo mengine kesho.
알겠습니다.
Ambia basi haina shida, nimekuelewa mheshimiwa. Lakini wakati anatoka alimuona anko yake wanamuita Mangyo. Na anko aliwaangalia sana vijana, akiwepo mpwake pamoja na mpambe wake.
회사를 위해 나름대로 애를 쓰고
Anaambia makamu wa rais Chae, nahitaji nionane naye kwa sasa.
계시면
Ambia basi mheshimiwa, endelea na kinywaji, najua una kazi ngumu. Mzee anakata pombe kali. Wanamuita Mr. Chai Dongso. Anasema unajua kwa sasa hivi niko katika bad mood, niko nje ya mood kabisa. Yaani kwa sasa nashindwa kumuelewa mtoto. Sasa president anazidi kukumbuka kwamba huyu mtoto ndo alisababisha kifo cha mke wake. Anakumbuka siku za nyuma usiku alisikia kama kuna kishindo chumbani. Alivyofika alikuta mke wake yuko katika hali mbaya sana. Anakumbuka.
신님이 무슨 짓을?
Alimwambia ndio umejaribu kufanya kitendo kama hiki. President anakumbuka mambo yote mpaka kifo cha mke wake.
Mpaka kumuita Mr. Do amuite Doctor, lakini ilishindikana. Na wakati mama anakufa, bwana mdogo alionekana anafurahi mno. Wanamuita Chai Dong-wo, mtoto wa damu kabisa wa president Mr.
놈이야.
Chai Dong-so. Mzee mpaka aliangusha glasi, anasema siamini kwa kinachotokea.
어째서 모를까?
Hivi ina maana watu wanaweza wakawa namna hii kweli?
눈앞에 보면서도 왜 몰라?
Hebu mwangalie mtoto jamani. Kitu gani alikuwa ananiambia? Lakini wakati yote anaendelea, binti ambaye ndo mtoto wa mwisho wa president alikuwa anasikia, wanamuita Chai Yun-so. Man's Story ama hadithi ya wanaume hii hapa katika sehemu ya 4 nazidi kusonga mbele. Binti aliangalia kalenda yake sana, lakini tarehe 18 ndio ilikuwa tarehe ya Kim Shin kutoka gerezani. Leo mwanaume anatoka gerezani baada ya kumaliza miaka 3 na miezi 6 ndani ya gereza. Ajui shemeji yake, baada ya kakake kufa, shemeji yake ana watoto wawili, anaishije? Miaka 3 na miezi 6. Hatimaye tarehe 18 mwanaume anatoka ndani ya gereza. Wanamuita Kim Shin. Kwanza afande alitoka akaangalia hali ya hewa. Bwana mdogo naye anatoka. Lakini alifungwa baada tu ya kutaka kumuua mwandishi wa habari maarufu wanamuita Kim Mansuku.
하지 마세요.
Anaambia naamini kabisa hutaweza kuwasiliana na mimi wala hatutaweza kuonana tena. Huyo afande alikuwa ni rafiki yake sana hapa ndani ya gereza. Kim Shin ya kumjibu alitingisha kichwa tu kwamba ndo maana yake. Mwanaume anasepa. Miaka 3 na miezi 6, ila ameambiwa tu kwamba kwa sasa shemeji yake ni mfanyabiashara anauza chakula maeneo ya sokoni. Moja kwa moja mpaka katika kaburi la kakake akaamua kumwaga ile pombe kwa sababu anaamini kakake ni kinywaji ambaye alikuwa anakipenda sana, na kama atammiminia hivi basi kule kaburini akipata atakuwa na amani sana, akiamini kabisa watu wanamjali. Alafu unakunywa kidogo ili uzidi kumkumbuka mheshimiwa na kumpa heshima nyingine.
뭐하고 살아, 거기서?
Anasema nafahamu kwamba huko ulikofika itakuwa lazima mumuona mama na baba ambao na wao pia walikuwa wameshatangulia.
났나?
Anaongea na kakake, anasema najua kabisa lazima ungetuacha,
응.
lakini mimi kwa sasa hivi
내 얘기도 해?
nadhani utakuwa wewe unaongea na mimi, si ndio? Na unanisikia. Kim Shin anamkumbuka kaka yake ambaye alikufa na ajali baada ya kupaniki alivyofilisiwa kampuni yake na kusemekana ile sehemu alikuwa ametengeneza kiwanda cha chakula zamani lilikuwa ni dampo.
부탁이면
Anasema nahitaji nikuulize kwa uungwana tu, kwa nini uliamua kuniacha mimi na familia yako kwa wakati huu?
하니까.
Lakini ina shida, ulifikiri kitu gani mimi nitafanya? Anasema kaka, usijali sana kuhusu mimi,
다 끝나면 그때 다시 올게.
endapo nitaenda kufanikiwa basi nitarudi hapa
그때
na nitakwambia kila kitu kinachoendelea. Kim Shin yuko katika kaburi la kakake wanamuita Kim Woku, ambaye aligongwa na gari baada ya kupata stress nyingi sana.
여기 유난히 춥네.
Anaambia ni kweli najua hii sehemu ina baridi na itakuwa inakuzuru wewe.
형 안 추워?
Kaka, hivi ni kweli usikii baridi? Mwanaume anaondoka, anaenda kumtafuta shemeji yake ambaye miaka 3 na miezi 6 akiwa gerezani afahamu yuko wapi, ila amepewa taarifa kwamba ni mfanyabiashara wa chakula katika soko fulani. Selake huyo hapo alimfuata, anamtafuta shemeji yake mwenye watoto wawili, Yuri pamoja na Nuri. Man's Story ama hadithi ya wanaume hii hapa katika sehemu ya 4 inazidi kusonga mbele, mtu wangu. Wanaume wakaingia sokoni. Anambia hii hapa supu ni ya moto, nikikupatia itakuwa nzuri sana. Subiri nyingine hapo inazidi kuchemka nikupatie. Anambia asante. Anambia hapana, sasa kibuku nzuri nitakupatia. Pale pale mama nguvu zilimuishia. Alichokiona kutegemea katika maisha yake, shemeji yake Kim Shin. Sasa huyu ndo shemeji mke wa kakake Mr. Kimoku. Mama ikabidi amwandalie chakula shemeji yake haraka haraka, na muingizia ndani aweze kupata chakula.
Watoto wako wapi? Money story. Nazidi kusonga mbele hapa.
저기
Anaambia nahitaji kuongea na wewe, lakini mama hakujali. Alizidi kuwajazia chakula ndani. Mama ana huzuni sana. Watoto wako wapi?
유리하고 누리
Anamwambia Yuri na Nuri wanaendeleaje?
유리 학교 들어갔겠네.
Na uhakika kabisa Yuri atakuwa ameshaanza shule, si ndio?
2학년.
Kama si darasa la kwanza basi ni darasa la pili.
나 기억하고 있어.
Na pia hiyo nakumbuka na kuwa kumbukumbu zangu ziko sahihi, si ndio? Mama alishindwa hata kujibu, alibaki analia.
형수님.
Anamwambia shemeji.
죄송해요, 삼촌.
Anambia naomba unisamehe sana shemeji yangu, nisamehe. Nisamehe sana. Mama analia. Kwa nini analia na taarifa gani? Kabili jamaa mpishe kiti shemeji akae.
내가 너무 염치 없는
Anasema nimekuwa ni mtu mwenye mahangaiko makubwa sana mimi hapa duniani.
나 편히 살겠다고
Ni miaka 3 sasa nikiishi bila hata kuwa na mgeni aliokuja kunitembelea kwangu mimi.
면회 한 번 안 가고
Nashindwa hata pesa ya kununua hela ya kununua pea ya soksi.
내가 했잖아요.
Anaambia shemeji, mimi ni mtu mmoja ambaye natakiwa nitegemee na nimesharudi. Naamini unaendelea vizuri, si ndio? Anasema mimi
그랬어요, 삼촌.
아, 형수
naamini nilivyofanya nilikuwa nimefanya makosa shemeji yangu. Anaambia hapana shemeji, usilie.
네.
Supu uliopika ni nzuri.
대단했죠.
Inaonekana una uzoefu sana wa kupika shemeji. Anampunguza shemeji yake huzuni.
한테 돈 받았어요.
Anaambia binti Kyangha, yeye ndo alikuwa ananitumia mimi pesa.
형, 돈 받아.
Jamaa anashangaa. Anaambia Kyangha ndo aliweza kunilipia lile deni ambalo uliliacha. Ametusaidia sana. Nashindwa kuelewa kwa nini anatusaidia, mpaka nikashindwa kumuuliza anatusaidia sisi kivipi.
다시 볼 일 없을 거라고 해서
Kwa sababu naamini kabisa wewe na yeye hamna uhusiano tena, sasa inakuwaje anatusaidia?
나면 그거 갚아줘야 되는데
Natumaini tunaweza tukaonana naye tena.
못 갚잖아요.
Kwa sababu mimi nimeshindwa mpaka pesa ya kulipia vitu vyote hivyo. Mama analia.
저요.
Anasema kwa sasa natakiwa nilipe tena. Mimi mwenyewe hapa ni mgonjwa.
하고
Na pia natakiwa nilipe pesa ya nyumba kama kodi, pamoja na pesa hii sehemu ambayo nafanyia biashara. Na mimi pia ni mgonjwa.
해야 되니까
Inabidi nifanye hivyo ili niendelee kuishi.
내고 살아야.
Na sasa mimi nitafanya nini kuhusu watoto? Shemeji analia. Kimshin alishindwa kuelewa atafanya nini, wakati binti ambaye alikuwa ndio mpenzi kabisa bwana mdogo anamuita Kimshin, anamuita Kyangha, ambaye mama anasema ndo alikuwa anampa msaada. Sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa wa mwili, anajiuza katika madanguro. Huyo hapo binti wanamuita Kimshin.
아, 우리 애기.
Anambia baby baby, hautaki kukauka?
야,
Hebu jifunike ujifute na ukauke au maji. Babako Dani anamfuata. Anambia unaenda wapi sasa hivi? Ile maji kuogelea tena? Twende basi ukapata hata kahawa ya moto.
아니야.
Hey, ukipata kahawa fulani ya moto katika maduka ya Kikorea ni safi sana. Anambia anajua. Binti anashindwa kumuelewa, mbona anaongea maneno mengi sana?
거긴 술만 팔지 않나?
Anambia unamaanisha unataka alcohol kwa sasa hivi? Anambia nataka ronji.
그래, 가자, 포커만.
Anambia ni sawa. Hata ronji kwanza unachukua upande wa kahawa ya moto.
그냥 다 쳐버리지.
Usijali.
라운지.
Wanamuita Dani Jang. Huyu jamani mropokaji mkubwa sana.
까지가
Kumbuka mara mwisho alipigwa kipondo ya kutosha na bwana mdogo anamuita Chai Dongwo. Anambia basi ana shida, lazima twende. Ndani ya gari uko na binti.
우리 제니.
Anasema nachukua makini sana.
아니다.
Na mimi kila kitu nitakupa, umesikia?
바닥에.
Usijali, unajua ni mtu mkubwa sana pale ndani ya Gangnam.
제니 아저씨.
Akamwambia anko.
아, 잠깐만.
Anambia bana unataka nini tena? Unataka tukacheza usiku? Akamwambia hapana, mimi sina swali lolote nataka kuuliza usiku, ila nataka nikubali. Anambia nini?
싫어.
Anaambia mbona unakuwa unaongea sana?
알았어.
Anambia basi haina shida.
내일 바꿔야겠다. 마음에 안 드네.
Anaambia kesho nitahitaji kuona na wewe lakini sio kihivi.
그 아저.
Anambia kuanzia leo uache kuniita mimi mjomba, sawa eh? Niite tu kaka. Unajua napenda sauti yako ikiwa nzuri, hebu jaribu kuniita kaka.
유전자 한 톨, 피 한 방.
Binti akamwambia mimi siwezi kuita kaka kwa sababu mimi na wewe sidhani kama damu zetu zina uingiliano wote mpaka nikuite kaka. Ungeniambia labda nikuite Tom, Harry au jina lingine. Akamwambia na dereva unaangalia nini? Wanaingia ndani ya klabu.
Sino kubwa la Gangnam, ambapo binti anafanya biashara za kuuza mwili wake na anaingiza pesa nyingi mno. Binti alikuwa mpenzi kabisa bwana mdogo anamuita Kim Shin, lakini ni miaka 3 bwana mdogo yuko gerezani na sasa ametoka, hawana uhusiano wote. Binti anatoka, lakini kitu alichokiona mama yangu alishindwa kuamini. Kim Shin huyo hapo. Binti alishangaa. Binti hakutaka mazoea haraka haraka, akaamua arudi akampate bwana Dani ile ingine, sababu hakutaka kabisa mazoea na bwana mdogo anamuita Kim Shin. Ana pesa za kutosha kumiliki yeye kwa sasa hivi.
뭐야, 너 혼자.
Alimwambia mimi siwezi kutoka nje bana, niache nikae peke yangu, wewe nenda mwenyewe.
오빠.
Akamwambia kaka. Akamwambia umeniita kaka? Mimi ulivyoniita tu kaka nimebidi niamke.
마음 섰으니, 오케이?
Akamwambia basi tuingie ndani kaka. Anaingia ndani. Kim Shin aliangalia sana, hakuelewa huyu ni nani wake na ana uhusiano naye gani. Money story ama hadithi ya wanaume hii hapa katika sehemu ya 4. Binti anamuita Kyung Ho. Ndani alikuwa na mawazo mengi sana, hajategemea Kim Shin ametoka. Binti alishikilia barafu mpaka inayeyuka katika mkono. Huwezi amini. Kim Shin hapa nje. Mwanaume aliamua kuingia huko huko ndani. Kama kina unasikiliza, subiri mheshimiwa. Kuna kitu chochote unahitaji? Nikamwambia ndo maana yake.
예약을 하셨다고요?
Umesema unahitaji nini? Unahitaji wanawake?
어.
Nikamwambia ndo maana yake, hujanielewa?
전
Sijaja hapa na miaka kama 3, mimi ni mgeni ndio maana unifahamu. Alikinukisha hapo hapo ndani mwanaume. Palikucha, kamata, piga kule. Binti ameshikilia barafu mpaka inayeyuka katika mkono. Mbona unafanya nini?
잠깐 나올래?
Ina maana ulishindwa kutoka nje kuongea na mimi?
여기 너무 시끄럽네.
Siwezi kuongea na wewe, sehemu ina kelele sana.
했는데.
Sababu nahitaji kuongea na wewe kwa sasa hivi.
가자.
Naomba tutoke nje. Akaambia wewe ni nani unayefanya hivyo?
지난 3년.
Binti akamwambia huyu nafahamiana naye, alikuwa gerezani miaka 3 sasa imepita.
예요. 언제 나왔니?
Kumbuka kwa sasa binti anamuita Kengang, naye anamilikiwa. Ina maana anapouza mwili wake kuna mtu anayemmiliki katika ile kasino. Ndio yule mama alouliza huyu ni nani? Binti ameshika barafu mpaka inayeyuka katika mkono. Walitoka chemba aweze kuongea, lakini
이런 것은 못 마셔.
bwana mdogo anamuita Chai Dongwa alikuwa anashuhudia ile tukio. Anaambia binti kwa sasa twende tukaongee. Walikuja katika chumba kimoja.
어떤 또라는 데인가?
Akamwambia hii inaonekana ni sehemu kubwa sana, si ndio? Wanaita Legendary Temple ama Gangnam. Akamwambia sehemu ni ya bei ghali sana.
그 안에 할만하고 가.
Na mfanyabiashara mkubwa anakaaga hapa ndani ya masaa 6 tu akitoka hana kitu. Ina maana ni sehemu ambapo watu wanatumia pesa nyingi sana.
얼마면 되니?
Anaambia sasa hiyo pesa nyingi unaipataje mpaka unaamua kukaa hapa? Kwa nini tusitoke hapa tukaenda sehemu nyingine?
외상이었지.
Kwa sababu sasa hivi mimi sina pesa, labda nilipie damu yangu. Wewe utalipia shilingi ngapi labda? Kama unataka pesa nikulipe, utahitaji shilingi ngapi kutoka kwangu?
야, 너 데리고 갈 수 있니?
Hem, niambie kitu gani unahitaji? Nahitaji kuongea na wewe tofauti na hapa. Kwa hiyo unatakiwa nikulipe afu ndo niongee na wewe. Sina njia nyingine.
5분.
Binti alimwambia ndani ya dakika 5. Akamwambia nachukia sana kuona katika hali hiyo.
있는 거 보기 싫거든.
Watu wa hapa wanakufanya kama mende, wanakutumia tu kiujumla.
아무리
Hawana uangalizi na wewe.
1억 있어?
Binti akamwambia unao milioni 10.
돼.
Akamwambia nitafanya hivyo kama unahitaji. Akamwambia milioni 10 ni kwa usiku tu ambao utakuwa na mimi ndani ya Gangnam, ukitaka kulala na mimi usiku mmoja milioni 10.
를 같이 우수한 강남권에 나
Uone ni pesa gani ambayo huna uwezo wa kunihudumia mimi?
경아야.
Akamwambia kang'aa.
좀 유치하고 진부한 대답이지만 경화 아니야.
Akamwambia kwa sasa usije ukaniita mimi kwamba ni Gangnam wako tena, kang'aa wako. Sababu sasa mimi sasa hivi ni mtu expensive sana.
타임아웃.
Muda umeisha, mimi nahitaji kuondoka. Binti anafungua mlango, jamaa aondoke, hana uwezo wa kukaa hapo. Usiku mmoja ni milioni 10.
잘못했어.
Akaambia naamini kabisa haya yote yametokana na mimi.
평생 갚을게.
Kwa kutaka kulipiza kisasi kimeweza kuniharibia maisha yangu, ndio maana ukaamua kuniacha.
맞아.
돈 내고 증명해.
Akaambia utaongea na mimi endapo utakuwa na pesa nyingi.
난 이 세상에 몇 억짜리
Akaambia hujanielewa. Akaambia kwa sasa mimi sasa hivi napenda kila mtu katika ulimwengu kama ana pesa.
치면서
Nahitaji mamilioni ya pesa niweze kuspendi.
하루 남만 데이트해달라고 줄 서 있어.
Kwa sasa una pesa hiyo kiasi hicho cha kunihudumia mimi.
나 이제 100만 원짜리 이하 가방은 못 들어.
Una uwezo wa kununua hata handbag yangu, kwa sababu handbag yangu ni pesa nyingi, sio chini ya mamilioni ya pesa.
이런 거야?
Una uwezo huo. Wewe unatakiwa utafute mtu mwingine wa kuwa na wewe, lakini sio mimi. Binti anamuita Kyang Ha. Anasema bwana mdogo Kimshin hana uwezo wa kumhudumia. Jamaa aliitikia. Money story ama hadithi ya wanaume katika sehemu ya 4 hii hapa. Nazidi kusonga mbele mtu wangu. Kimshin atafanya nini? Ndio ametoka gerezani, hana hata mia mwanaume. Anaambia ukitaka kulala na binti siku moja ni milioni 10. Na ni mpenzi wake, lakini binti anasema hayo yote huku anaumia moyoni. Atafanya nini? Kijana baada ya kumaliza chuo kutaka kusoma, aliamua kukaa katika kampuni ya kakake mpaka anapata matatizo. Lakini hata binti anampenda bwana mdogo, ila hawezi kuwa naye. Money story au hadithi ya wanaume ndio hii hapa sasa. Na kama angejua sehemu ambayo binti anafanya kazi inamilikiwa na mbaya wake, wanamuita Chai Dong Wo, yule bwana mdogo ambaye alitengeneza mbinu za kakake bwana mdogo anamuita Kim Shin, kufilisiwa kampuni yake na ile ardhi anaimiliki yeye. Atafanya nini? Anasema wewe ni kiang'ang'u wangu tu siku zote, sina chochote cha kufanya.
이 세상이
Anasema kwa sasa sidhani kama utakuwa karibu yangu katika ulimwengu tena.
내 차 기사도 하고.
Wewe ulikuwa ni kama dereva kwangu, na kuna kipindi ulikuwa unakunywa pamoja na mimi, na muda wote ulikuwa upande wangu.
안녕 나의 사랑아, 어떻게 난 너를 지울까.
Kim Shin atafanya nini sasa? Mwanaume ilibidi aondoke, maana hakuwa na uwezo wa kumhudumia binti huyu, lakini bado anampenda sana. Wakati anatoka babako Choi Dong Wo huyo hapo alimuona, na ndo mmiliki wa ile kasino. Binti alisema atajiteteaje kwa tajiri. Mwanaume alitoa simu,
예상대로입니다.
anaambiwa ndio, kila kitu kinaenda sawa,
차를 이용할 것 같습니다.
atatumia hilo gari ndio. Choi Dong Wo anaongea na mpambe wake, anamwambia hilo gari atalitumia, ndo maana yake atatumia hilo gari.
차를 이용할 것 같습니다.
Wanamfuatilia anko kwa sababu wamegundua anko. Anaambia nimekuelewa, anafahamu vitu vingi sana na atamharibia katika plani zake. Katika lile gari alilifungua nyuma, mpambe wa Choi Dong Wo kuna mabegi alichukua akaondoka nayo. Anasema nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Wanatoka nje. Saa mingi walimkuta tu askari wa usalama. Pesa yote imeenda. Director wao alishindwa. Anasema naomba unisamee sana mheshimiwa, unisamee. Gari langu lina matatizo, naomba unisamee sana. Director ho ilishakula kwake. Lakini wakati yote anaendelea, anko wanamuita Maijo alikuwa anashuhudia kila kitu kwamba mpo wake Choi Dong Wo sio mtu mzuri. Babako Choi Dong Wo kaja nyumbani kwa baba anarusha vitu. Toka, anampiga director, umeibeba yote. Yaani mimi nahangaika usiku mzima hela umeenda kutumia. Pumbavu wewe. Wewe unafikiri mimi nitaishije? Toka kabisa hapa nisije nikakuona mimi. Nimekwambia utoke nje. Toka nje mpumbavu. Mzee anashangaa. Kijana wake huyo hapo. Anakuja na zile pesa zote. Bwana mdogo anaamua kujisafisha kwa mheshimiwa, lakini anataka kumfanya kitu kibaya japo ni baba yake. Lakini wakati amemtuma mtu aziibe zile pesa, anko anamuita Mayo aliona.
Ila alishindwa kumwambia president. Anaambia sasa mmeona? Pesa imerudishwa tena kwa ajili ya mwanangu. Nyinyi mlifanya nini?
왜 이렇게까지 했는지.
Anaambia mheshimiwa, kuna ulifikiri hutaki kunisikiliza mimi? Anaambia nimesema tokeni hapa.
저 차가
Sitaki kupiga sauti yangu wakati mimi naumwa.
그랬던 규제 풀리지 않아요.
Anamwambia inatakiwa uwe mwangalifu sana katika biashara zako na uwe makini sana na mimi. Anaambia unaongea nini?
임시 주주총회는 안 열기로 했어요.
Anaambia ile bodi, kile kikao cha madirekta cha dharura nimekisitisha.
누구를 만나?
만나서
Anaambia nini? Anaambia ndio nilikutana na director Choi na tuliongea kila kitu kuhusu ile ardhi. Anaambia utafanyaje vitu, kwa nini una cancel issue? Kwa nini vikao unavipinga wewe?
그딴 게
Anaambia nilivipinga kwa sababu nataka tushughulikie issue ya kiwanja ya ile ardhi.
돈을 손해보게 주주들 요
Anaambia mpaka sasa hivi naamini utanipa support baada ya kuweza kupata pesa zako na kurudishia.
문제를 보이시 그렇게 얘기했거든요.
Anaambia baba, kwa nini kuanzia sasa hivi usiwe na uhusiano upande wangu na ukanisikiliza kile ambacho naongea? Nahitaji usaini zile karatasi. President alishindwa kuelewa, akakamata rungu, mtoto yule anamtoa roho. Anaambia president mwache.
치면 되는 게 아니래요, 아버지.
President mwache. Anaambia endapo unaona hiki kitu ni kigumu sana kukishawishi, basi usijali kampuni.
회사 일은 좀 해놓을게요.
Siku moja itakuwa kwangu na nitamiliki. Uongozi mkubwa nitaumiliki mimi. Alafu bwana mdogo anatoka nje, wanamuita Chai Dongwo, anamchimbia biti babake Mr President, wanamuita Chai Dongso. Anko huyo hapo pembeni kila kitu anajua, lakini aliamua kusema. Na Chai Dongwo alishajua kwamba anko ataweza kusema kila kitu.
증언
Akamwambia naomba mumpigie simu profesa sasa hivi. Anko anajua siri. Chai Dongwo, kumbuka alishamuua mama yake, atamwacha na anko?
도시. 예.
Ambia Mr. Do, ambia ndio.
저는 자야.
Yaani hawa watu
저놈이 먼저 선전포고를 내.
inatakiwa usafishe kila kitu kiwe sawa katika mpangilio wake. Nadhani unanielewa. Akamwambia ndo maana yake mheshimiwa, nimekuelewa. Anko anatoka, amepewa kazi, anafahamu kila kitu. Lakini wakati anko anatoka alishaonekana yule mpambe bwana mdogo anamuita Chai Dongwo, anamfuatilizia anko.
다리 부러진 강아지 새끼.
Unajua siku zote mbwa huwa anagombana na mbwa mwenzake,
그리고 눈알 하나가 빠진 고양이, 그런 것들을 데리고 와서 보살펴 주더라고.
na wote wao wakigombana tukiwa tuwache, kwa sababu ni wanyama ambao wanakaa nyumbani.
그래서 놈인 줄,
Sasa nahisi huyu mtoto yeye ndo aliweza kusababisha kifo cha mama yake.
그런 줄 알았어.
Nashindwa mpaka sasa hivi nimfanyie nini? Sijui kitu gani anachohitaji kwangu.
분명 지혜잖아.
Mzee analalamika. Kumbuka huyu ndo alisababisha matatizo makubwa ya mke wangu.
타면 줄 알아.
Sasa mimi nitafanyaje kuhusu hiki? Yaani ni mtoto wangu lakini nashindwa kumwamini kabisa.
그런
Mzee anaongea katika simu na profesa, anamwambia ukweli wote.
중에 알았더라고.
Anasema na nahisi huyu mtoto anahitaji na mimi nife,
그 날개를 꺾고
kwa sababu mpaka sasa hivi ameshanikosesha amani.
그리고 눈알을
Yaani ni mtoto mmoja ambaye ni mmoja nilikuwa namwangalia kwa jicho langu, lakini kwa sasa
뺐다고. 그러니까 해준 게 아니
anataka kunifanyia kitu kibaya sana. Kila kitu ninachokifanya kwake anakiona mimi kibaya.
옆에 놓고 구경한 모양이다.
Wewe unafikiri mimi nitafanya nini wakati ni mtoto wangu mimi?
그러니
Mheshimiwa analalamika.
치료받게 해달라고
Anasema baada ya mama yake kufa ni kwamba ameniachia mzigo mkubwa sana wa watoto.
지가
Anasema lakini mimi
내가 쓸데없는 소리 하지 말라고 소리를 질렀어.
nitahakikisha vitu vyangu, vitu ambavyo nagombana na yeye mtoto wangu sitaki ajue. Ambia basi Chai Dongso.
이 최동수가
Ambia ni mimi Chai Dongso.
아들놈이 미친놈이라고
Siamini kabisa hata siku moja kwamba nitakuja kusumbuliwa na mtoto wangu mwenyewe wa damu.
순없잖아.
Nadhani unanielewa.
내가 모른 척했어.
Lakini haina shida.
내가 그게
Mpaka sasa hivi japo sijui cha kufanya, kila ninachofanya naona nakosea.
예.
Alikuwa anaongea na profesa. Profesa anaambia ndio nimekuelewa.
이런 다 되어 있습니다.
Kila kitu naamini kitakuwa katika mpangilio wake.
예.
Haina shida, kwa heri. Lakini wakati profesa anaongea na president na simu, anko huyo hapo.
제 생각에는
Anaambia ina maana uko tayari kumsaidia mheshimiwa?
그걸 원하시면
Anaambia kwa sasa president, mimi nahitaji nimuulize maswali tu kidogo.
그 치료를 하려면
Anaambia naamini ukitumia hiyo njia basi kila kitu kitakuwa sawa, na huyu mtoto kama mtamshawishi atakuja kuwa mtu mzuri.
뜻이네요.
Siamini kama mtoto ni mhalifu. Chai Dong-wo anamsumbua sana baba yake, wanamuita President Mr. Chai Dong-so.
그렇게 되면
Kuna document alimkabidhi, alimwambia sasa hivi ni majibu ya mtoto wake yote utampelekea president, na itakiwa mtoto mtu yote aisome isipokuwa president, kwa sababu ni majibu ya siri sana.
수 없이 다른 나라를 알리 수고하셨습니다.
Aambie basi labda nikushukuru, nikwambia asante sana. Anatoka.
Uncle Mayo. Lakini wakati anatoka, kumbuka alivyotoka katika nyumba ya president, kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Money story ama hadithi ya wanaume hii hapa katika sehemu ya 4. Uncle alisanuka, kuna mtu anamfuatilia. Baba yako ku profesa alo kitamkuta. Anapunguza joo lile lile likoti la hospitali, akasikia akishindwa. Lakini wakati anatoka katika ile sehemu alikuwa anaongea na Uncle Mayo, Mungu wangu, kulikuwa na picha ya familia ya president, ilikuwa ile imeanguka chini, kioo kimevunjika, alafu ile picha imeshindiliwa na kisu katika ukuta, na kila kisu ambacho mtu kiliyomchoma ni anko, huwezi amini. Profesa amesanuka, anko anaingia katika matatizo. Money story ama hadithi ya wanaume hii hapa katika sehemu ya 4. Anko barabara nzima anakumbuka yale maneno alikuwa ameambiwa na profesa kwamba hii barua hakikisha unampelekea president, usimpe mtu yoyote, ana majibu ya mtoto wake. Anko alimpigia simu rafiki yake mmoja,
신청곡
anaambia anahitaji basi kusikiliza ile nyimbo. Anaambia bana, nataka unilipe kwanza ndo nikupigie hiyo nyimbo.
몰라, 임마.
Anaambia nimesha kwambia wewe kunywa kahawa, mimi nakuja kwako sasa hivi.
매우 삼아
Anaambia basi haina shida. Yaani kwa nyimbo gani nataka? Akaambia mimi nataka nyimbo ya Medelson. Akaambia nyingine.
협주곡 2장조
Akaambia utanipigia na violin number 2.
사!
Nakwambia zote utazipata.
그러고 싶지 않다.
Akaambia basi haina shida, mimi niko njiani nakuja na gari yangu.
무서워서?
Akaambia basi haina shida, nitakuwekea hizo nyimbo kwa sababu unakuwa ni mtu mpumbavu sana.
말잘했으면 듣고 싶지?
Yaani uko ndani ya gari unataka usikilize muziki kwa kutumia simu. Basi subiri kidogo.
맨날.
Basi yule mheshimiwa akaenda kumwekea mziki anko, anamwekea mziki alafu anaiweka simu karibu na redio.
빰.
Wakati mziki unatoka unaingia kwenye simu kule, mheshimiwa anapata kwenye simu yake, ni vocha tu anatumia, pesa iko mingi inatumika.
빰, 빰.
Basi anamwekea mziki ambao mheshimiwa anautaka, akamwongezea sauti, akaambia basi nyimbo hiyo hapo rafiki yangu, akamwekea simu pale.
나란다, 임마.
Anko ule mziki anausikia moja kwa moja mpaka katika simu yake ambayo iko ndani ya gari. Maisha yanaendelea. Anko ana ujumbe mzito amepewa na profesa ampelekee president, wanamuita Mr. Chai Dong-so. Baba mzazi wa kijana anamuita chairman Chai Dong-wo. Anko atafika? Lakini wakati wote anaendelea, kama umeona kwa makini, kuna bonge ya beto wako amewekewa na bwana mdogo. Huu ni mpambe. Anaambia naomba ukatize kulia. Wanabadilisha uelekeo, wanaelekea kulia. Kumbuka simu inazidi kupiga mziki, na kama kuna tukio baya litatokea, basi kama mtu atasikiliza ile simu ya rafiki yake kule katika klabu atasikia kila kitu. Mwanaume alifungua galeni ya petroli, hapo amemwekea beto mheshimiwa maeneo ya shingoni. Anko anaambia katisha kushoto, kushoto. Taa hazijaruhusu, lakini alikatiza hivyo hivyo. Kidogo angesababisha ajali, lakini wanasepa. Babako huku ndani ya klabu amemwekea rafiki yake mziki, hajui chochote kama rafiki yake kwenye matatizo, lakini bwana mdogo anamuita Kiang Tai. Yeye alikuwa anafanya fanya usafi. Hii ni ofisi ya mjomba wake. Huyo anayekunywa kahawa ni mjomba wake, ndo mwenye hiyo kasino. Anko yuko katika matatizo, anajitahidi kupambana, lakini ameshamwagiwa petroli na ana bonge ya beto katika shingo amewekewa na mpambe wa bwana mdogo chairman anamuita Chai Dongwo. Jumbe atakiwa kupelekewa president. Anko yuko barabarani, ni mshike mshike. Anko sasa, alafu anamwagiwa petroli namna hiyo. Money story ama hadithi ya wanaume hii hapa katika sehemu ya 4.
친구야,
Anaambia sasa hiyo itakuwa ndo malipo yako.
너 같은 게
Anaambia mbwa, nani amekutuma?
이만 포기하는 게 어떻겠습니까?
Anaambia naamini hii ndo itakuwa malipo yako. Anko aliliamsha pale pale, gongesha gari ukutani huko, anajaribu kusaidia maisha yake, lakini imekula kwake kwa huyu kijana ni shida. Sasa bwana mdogo anamuita Kiang Tai alisikia katika ile simu, wakati anasikiliza aliweza kusikia tukio zima lilokuwa linaendelea. Wanamuita Kiang Tai alishindwa kuelewa. Anko amemwekea mwenzake anakula mziki, ikabidi azime redio. Anaambia wewe pumbavu, acha usiguse hapo. Akamletea simu asikilize mwenyewe. Anko anapambana barabarani, hali ni mbaya, gari ishamwagiwa petroli sasa, na hii cheche ni hatari mno. Document hazitakiwi kufika kwa president, wanamuita Mr. Chai Dong-so.
Lakini kijana wake Chai Dongwo amepanga kila kitu. Yule mafia aliwasha kibiriti ndani ya gari na kuna petroli ni hatari mno, alafu akarusha akaitema ile gari namna hiyo. Anko, kilichotokea kinatisha mno. Aligonga pembe fulani ya daraja mpaka chini, habari yake iliisha pale pale. Anko Do, jamaa alishindwa kuelewa nini kinaendelea upande wa pili. Ujumbe wote ambao profesa alikuwa amemwagiza anko ampelekee president Mr. Chai Dongso uliungua pale pale. Babako yuko nyumbani, uko mission ishakamilika. Ana wasiwasi leo amekaa nje. Binti mdogo wake Yongso alimfuata kakake. Alimletea blanketi.
어떻게 취해?
Anamwambia kaka, una maana hutaki kunywa au hujaona vinywaji leo?
안 들어갈 거야?
Hivi ni kweli hutaki kuingia ndani? Sasa mimi na maana utalala hapa hapa usiku mzima?
답답해.
Akamwambia kwa sasa najihisi ni mtu mwenye shida mno.
들어가면 답답해.
있어봐.
Akamwambia msubiri hapa, nikuletee chai ya moto kwa sababu hapa nje kuna baridi mno.
좀 넣어줘?
Au nikuletee whisky kwa ajili yako? Basi subiri dakika.
잠깐만 있어줄래?
Kaka anaambia na maana uko tayari kukaa na mimi muda wote? Ukiwa kwenye baridi uko tayari kunifuata mimi nje? Akamwambia kitu gani unamaanisha kaka? Akamwambia vingine.
있을 거야.
왜?
Mimi nikiwa katika matatizo. Anaambia kwa nini?
안 벌려?
Ina maana una pesa?
어깨 빌려줘? 자,
Hebu nishikie mimi bega langu, nishike bega. Ambia nso. Naambia ndio kaka.
어쩌면 우리 엄마가 실수하셨는지도 몰라.
Anaambia unajua mimi nilifanya matatizo makubwa sana kwa kuhusu mama yetu.
엄마가 뭐?
원래 사람은 때문에
Akaambia ulifanya nini kwa mama? Anaambia unajua mara nyingi alikuwa ananiambia kwamba mambo, mara nyingi alikuwa ananifundisha mambo mabaya tu. Tangia amenizaa mama yangu mimi.
잘못하신 것 같아.
Naamini alifanya makosa makubwa sana kwangu.
어두운 건 모두 나한테,
Yaani alinifundisha mambo mabaya kiukweli, yani sehemu nyingi nilizokuwa naenda na mama ilikuwa ni sehemu mbaya, lakini nashangaa alikuwa anaenda na wewe sehemu nzuri zenye mwanga katika maisha.
나한테 뭐라.
그런 게 어딨어.
Anaambia sasa unafikiri kibaya kipi kinachoendelea? Anaambia hapana, sio kwetu sisi, isipokuwa wewe na mimi.
그래서 억울해?
Anaambia na maana unajisikia vibaya. Chai Dongwo yuko na mdogo wake wanamuita Yongso.
그럼
Anasema muda mwingine, kumbuka saa ni saa 4:59. Na bwana mdogo alipotaka amuue ripota Kim ilikuwa ni saa 4:49 na dakika 59, saa 4:59.
금방
Na siku anaachana na mpenzi wake Kim Shin na Kyang ilikuwa pia ni saa 4:59.
될 것 같아.
Nitakwambia ina maana gani hii saa.
어떻게 오는지 모르겠을 때
Anaambia kwa sasa sijisikia hata kulia.
억울해.
Najisikia niko vibaya. Kumbuka na Kim Wok kaka yake bwana mdogo anamuita Kim Shin pia naye aligongwa na gari saa 4:59. Money story ama hadithi ya wanaume hii hapa katika sehemu ya 4. Nazidi kusonga mbele. Binti alimuonea sana huruma kaka yake, lakini hakuwa na la kufanya kwa sababu yeye alikuwa ni mtoto wa kiume na alikuwa ndo mwenye maamuzi makubwa kuliko yeye. Babako baada ya kupata taarifa rafiki yake amekufa, mama yangu haraka haraka mochwari. Huyo huko haraka haraka.
여보세요?
Kwanza kaingia. Anasema hello ndio.
네, 여보세요?
Hello. Anasema popote naongea na wewe. Alikuja kwa rafiki yako director ho. Ambepa kimuho.
아, 도 실장님이
Anasema basi Mr. Do, andika jina lako, andike contact zako zote katika hili faili.
가족력 적어놨더라고요. 아, 평소에 메신저
Anasema unajua, sidhani kama tulikuwa na uhusiano mkubwa sana na huyu mtu.
연락을 제가 드린.
Sasa ndo maana sijui wewe kwa nini uliamua kumuita. Wanakuja mochwari kuwakagua mwili wa anko.
회사 동료라고 하셨나요?
Anasema hapana, huyo alikuwa ni rafiki yangu. Sio kwamba alikuwa anafanya naye labda biashara au alikuwa anagomvia, hapana.
가족 편해주셔야 되는데?
Anasema sasa mbona inasemekana huyu mtu hana uhusiano wote? Anasema hapana, ana mtoto wake.
지금 미국에 있습니다.
Anasema huyu ana mtoto wake anaishi Marekani na sasa yuko maeneo fulani anaita LA, Los Angeles, mtoto wake anakaa. Mtoto wake yupo. Nyinyi mnasemaje amekufa? Mtoto wake yupo. Yuko Marekani, Los Angeles. Babako ametoka nje. Anajitahidi kumtafuta kijana ambaye baba yake ndo amekufa. Anasema halo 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 halo. Halo. Ndio eh. I want to speak. Nahitaji kuongea na Mr. Do. Kiingereza ndugu yangu ya ugoko. Hamna kitu anaambulia. Anasema mimi jamii
Korean boy.
mimi mtoto wa Kikorea. Kiingereza ni ya ugoko hiyo. Babako hata ashiki. Kim Shin alikuja sehemu fulani palikuwa pameandikwa mouse. Kumbuka alielekezwa na yule chale yake wanamuita Keng Tai kule gerezani. Sasa anafika katika eneo hili alikuta kumefungwa, lakini mlango ulikuwa uko wazi, japo kulikuwa na kibao kilichoandikwa kwamba tumefunga, we close. Aliamua kuingia mpaka ndani. Babako anafika ndani, alichokiona mama yangu akutegemea.
이구이사!
Anaambia 29 24. Nani amemtaja namba yake ya gerezani? Bwana mdogo hapo anamuita Kang Tai. Anatetemeka mno. Alimfuata.
잘 있었어?
Ndio unajua wewe. Anatafuta sehemu ya kukita kidole, akamwekea mkono. Hawezi kuongea bila kukita kidole sehemu. Anaambia unajua nilikuwa nakusubiria wewe.
도 압니다. 여기 사장
Ana bosi wa hapa mimi namfahamu, ni mjomba wangu.
이구이사.
Namba 29 24. Aise karibu. Yaani kwambia labda kwa herufi kubwa moja moja WELOCA.
예.
Karibu.
어디 계셔?
Ambia sasa hivi anko wako yuko wapi? Nimsalimie.
아,
Ambia anko wangu kwa sasa hayuko hapa.
공항
Akaambia ameelekea airport, kuna mtu ameenda kumpokea. Kuna mtu ameenda kumpokea, simfahamu.
LA.
Anatoka Los Angeles Marekani, wanamuita Du Jemyang. Sasa huko airport anko amekuja kumpokea kijana ambaye baba yake aliuliwa baada ya kupata ajali, kusababishiwa ajali na chairman wanamuita Chedon Wo. Mtoto wake ndio huyo hapo wanamuita Joe. Anko hata hamjui kwa sura, anamtafuta. Kaandika libango lake pale karibu Do. Huyo hapo Do amemfuata na amepata taarifa kwamba anahitajika kuja Korea, lakini hajajua babake anaendeleaje. Atalipiza kisasi kwa bwana mdogo anamuita Chai Dong Wo. Nakumbuka mpaka sasa hivi Kim Shin naye ana bonge la hasira na chairman anamuita Chai Dong Wo. Nini kinafuata katika sehemu ya tano ya moto mkali anaoita Man's Story ama hadithi ya wanaume katika sehemu ya tano? Nini kinafuata katika sehemu ya nne? Do amekuja amerejea Korea, anataka kujua nani amesababisha kifo cha babake, na Kim Shin ana hasira na mtu huyo huyo ambaye amesababisha kifo cha babake, bwana mdogo anamuita Do. Katika sehemu ya nne tunaishia hapa. Katika sehemu ya tano nini kinafuata? I say picha usikose mtu wangu. Bye bye.
많이 아저씨 아드님이시죠?